Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Ni kweli kabisa unalozungumza kwamba nimekuwa wakati mwingine naunga mkono, sio wakati wote. Nimekuwa naunga mkono baadhi ya mambo na hasa kwenye bajeti kuu ya serikali ambayo yanaletwa ndani ya bunge ili tuweze kuyapitisha na baadaye wananchi waweze kupata huduma kupitia ile bajeti. Kwanza sio kweli kwamba nimekuwa nikiunga mkono kila kitu. Na niwaeleze tu Watanzania wanaonisikiliza. Nikiwa ndani ya bunge, sisi Chama cha Wananchi CUF tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chadema wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. ACT wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na NCCR Mageuzi. Lakini kazi yetu sisi ni kuihoji na kuikosoa na serikali na kutoa mapendekezo, lakini pale ambapo tunaona kabisa kwamba serikali kweli imekosea, tunapaswa kuilaumu serikali na kuieleza serikali kwamba hapa mmekosea, natakiwa mfanye 1 2 3. Lakini pale ambapo serikali imefanya vizuri, na niwaeleze tu Watanzania wanaonisikiliza, sisi CUF tangia mwaka 1995 tumeweka kwenye manifesto yetu ya Chama cha Wananchi CUF kipindi chote cha uchaguzi mwaka 2095, mwaka 2000 na mwaka 2010 ambako tumesimamisha mgombea wa urais. Tumetembea Tanzania mzima na manifesto ya CUF, ilani ya CUF, tukiwaeleza Watanzania kwamba kila shilingi moja, shilingi 100 inayotoka kwenye madini yanayotoka Tanzania, kwenye almasi, kwenye tanzanite na madini mengine, Watanzania wanapata shilingi 3 tu. Maana yake asilimia 3. Kwa hiyo kila shilingi 100 tunapata shilingi 3, tunabaki Tanzania, shilingi 97 zinaenda wapi? Kwa wazungu nje. Ilani ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 95 tumeeleza hivyo, ya mwaka 2000 tumeeleza hivyo mpaka mwaka 2010. Kwa hiyo tulivyoingia ndani ya bunge kwenye serikali hii ya awamu ya 5, na mimi nikabahatika kuwa miongoni mwa wabunge ambao nimetokea Mtwara mjini. Tunapofika kutetea na kuhoji serikali, ni lazima tuanze kwanza kuangalia manifesto zetu za chama chetu zinasemaje. Tukaona kwamba madini sisi ndo kwanza tumesema tukichukua nchi tutahakikisha kwamba tunaleta mikataba bungeni. Tunapitia upya mikataba yote ya madini, mikataba yote ya mafuta, kwa sababu Watanzania hawanufaiki nayo chochote. Kwa hiyo alivyokuja Rais Magufuli ambaye ni wa CCM akaleta zile tume za Profesa Mruma na Profesa Usoro zikionesha kabisa kwamba namna gani Watanzania tumeibiwa. Kwa hiyo sasa tufufuke tena upya kwenye rasilimali ya madini. Na sisi kwenye ilani ya Chama cha Wananchi CUF zote ilani zetu zote tumeweka. Maana yake sisi tukasema kwamba huyu Mheshimiwa Magufuli amechukua ilani ya CUF anaitekeleza CCM, sababu sisi tumeanza mwaka 1995 kwenye uchaguzi wa kwanza kuwaambia Watanzania kwamba Watanzania hawanufaiki na madini yao. Kwa hiyo katika mambo kama hayo sisi kama Chama cha Wananchi CUF lazima tuunge mkono, kwa sababu tunaona kabisa Rais Magufuli na CCM yake kachukua mambo ya CUF na anatekeleza kwa maslahi ya Watanzania. Sasa upinzani sio kupinga kila kitu. Yaani naomba ieleweke na ifahamike kwamba upinzani sio kupinga kila kitu. Na sisi tunaeleza sera mbadala, sio kupinga. Yani hii lugha ukisema upinzani kama mtu anapinga anakuwa mbishi hivi na nini. Sisi tunaeleza sera mbadala, na sera yetu sisi kwamba madini yawanufaisha Watanzania. Sasa iweje kwamba niambiwe na chama fulani, bwana wewe pinga kwa sababu wewe umechaguliwa, hauko CCM, wewe ni pingi. Lakini pia tunaeleza, yani mimi nilioenda shule, nilioelimika, mtu mmoja anasema philosophy, kuna kitabu kimoja kiliandikwa na Ishumi na Nyirenda cha saikolojia, anasema philosophy is the study of fundamental questions why, kwamba falsafa maana yake ni somo linalokufanya wewe kujiuliza kwa nini hicho unachokiambiwa. Huwezi kuambiwa tu kwamba nenda kapinge sera ya madini, kapinge hata kama anufaisha Watanzania, na unakuja ndani ya bunge unakuja kupinga. Kwa hiyo sisi kuna mambo ambayo tunapinga, na kama umesikiza hotuba zangu ndugu mwandishi wa habari, umenisikia mara nyingi, kwa sababu nimekuwa miongoni mwa wabunge wachache tunaochangia sana ndani ya bunge. Wakati serikali inapokosea, ninaikosoa serikali, ninairekebisha serikali, lakini pale ninapofanya mambo ya msingi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania, na vyama vyote viko kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania, kuwafanya Watanzania waishi maisha mazuri, na sisi sera yetu kwamba Watanzania waishi maisha ya furaha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.